Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Yaani labda mngesema wanaume ndio makuhani wa wanawake. Mwanamke gani anakuwa kuhani? Ametengeneza brand, ana kampuni zake nyingi za kutosha, anajiingizia pesa. Amtake radhi ya misa. Alichofanya hivi, najua mimi kwa namna moja au nyingine naelewa alichopitia. Ilikuwa lazima atafute sehemu atupe lile fukuto alokuwa nalo, ilikuwa lazima alipeleke sehemu. Lakini kikubwa tu nimwambie Kajala ampige goti Mungu, asimlaumu yote, ampige goti Mungu. Mungu atafungua njia. Mungu atafanya familia itakuwa na furaha na mtoto ataishi kimaadili na mtoto atakuwa mtu ambaye watu tutatamani kuwa naye. Niaminini mimi. Ila akipita njia yote nyingine hawezi kufanikiwa.
Mwijaku, wengi wanatupia lawama kwa RAYVANNY kwamba kwa nini ameamua kuachia zile video ama zile, alikuwa na lengo gani kibinadamu akijua ni binti ni mdogo, na wengi wamekuwa wakilaumu hilo. Kwa mtazamo wako unalipi hapo?
Unajua maisha ya usanii kama hauna hofu ya Mungu ni mtihani. Maisha ya umaarufu kama una hofu ya Mungu ni mtihani. Sijui kitu gani anachopitia sasa hivi RAYVANNY na sijui yupo katika wakati gani, lakini kitu ambacho nahisi alikosea ni sehemu ndogo tu, ni kuhusisha urafiki wa kawaida kwenye brand yake. Kuhusisha urafiki wa kawaida na brand yake. Pengine alikuwa karibu sana na PAULA, pengine alikuwa karibu sana na KAJALA, lakini mistake aliyofanya kuhusisha brand, maisha ya usanii na PAULA, pale ndo alipokosea. Lakini mimi na wewe tungewakuta PAULA na RAYVANNY wako nyumbani kwa KAJALA, usingoshangaa, ungesema yupo kwa mtoto wa star, wala usingoshangaa. Lakini tulichokishangaza sisi ni kuhusisha brand yake, usanii wake kwa mtoto kwenye wakati ambao sio sahihi. Mimi naamini lile tukio angeliposti mama yake isingekuwa issue. Labda angeposti mtoto wake anacheza na RAYVANNY isingekuwa issue. Ila picha imepostiwa wakati mama kuna tukio ambao analifanya, watu wakawa wanajiuliza mtoto wako anajifunza nini? Picha aliyoposti na HARMONIZE pale, watu wakawa wanajiuliza mtoto anajifunza nini? Ndio maana hata ile picha ilivyokuja ni ile mkono wake amemshika HARMONIZE.
Picha ipi hiyo kati ya zile tatu? Katika nani? Gari ile.
Mshapata. Kwa hiyo lile picha ilikuwa inauza vitu vingi sana. Wanamuuliza mtoto wako anajifunza nini? Kwa hiyo kilichotokea leo ni impact, ni hasira za watu za kile kilichotokea jana. Kwa hiyo narudia tena, angekipost kile kitu yuko na mama yake. Yaani nimetoka KAJALA, wametoka mtoto anacheka cheka. Isingekuwa issue, narudia tena. Ila RAYVANNY kama RAYVANNY ni binadamu. Binadamu kuna kukosea. Ila nimwambie tu mdogo wangu, wanasema katika maisha we learn through the mistake. Tunajifunza kutokana na makosa. Lazima ukosee ili uweze kujifunza. Kwa hiyo we learn through, kwa hiyo najua atakuwa amejifunza kitu. Na ninajua sasa hivi sasa ataitazama brand yake kwa utofauti. Kwa sababu nisikufiche, hakuna sehemu ngumu kama kutafuta endorsement wakati ukiwa na perception negative ya jinsia mojawapo. Kwa hiyo RAYVANNY anaweza akachukulia poa, lakini ikaja kumlia ugumu kuja watu kufanya endorsement kwake kutokana na hiyo jamii au taasisi au kampuni kuwa na perception negative kwa jamii husika au kwa jinsia fulani. Kwa hiyo yeye inabidi ajitathmini. Najua ni mwelewa, najua ni kijana, lakini ajitathmini. Mungu amemjalia na mtoto. Wanasema wa kiume. Kwa hiyo ajitathmini aweze kumrudia Mungu na afanye vitu sahihi ili mtoto wake aweze kuwa katika njia sahihi. Failure to do that atakuwa in trouble. 3D anaweza akafungua gereji hizi. Sinaongea kwa, anaweza akafungua gereji tatu. Sasa nataka azungumze na mabinti ambao mnaandaa, mnataka kuwekeza. Naomba nikaribishe Shishi Baby Trump, mama mwenye miraba yake. Kabla CEO hajazungumza kuhusu kuwekeza jambo lake, naomba nikaribishe uongee na wakina dada tu. Karibu. Romi, hapo usiende mbali.
All right. Umenilipia ada. By the way, asanteni na kushukuru Fredi. Unafanya vizuri.
Of course kwenye industry ya biashara. You are doing good. And nadhani hata kuna vijana wengine wenzako wanajifunza kupitia wewe, lakini kwenye njia ambayo ni sahihi, right?
Yeah.
Freddy mimi ni rafiki yangu, ni mtani wangu pia. Mimi Mnyamwezi, yeye ni Muhehe. Kwa hiyo namtania vile ninavyoweza. Na vile vile Mwijaku, let me tell you something.
Yes.
You are talking too much.
Exactly.
I know, najua.
Exactly. Ndio biashara yangu.
Lakini when it's come you are saying something about the lady, unakosea. Unasema wanawake wengine wamekuja hapa wamevaa maniskati, hawana kazi. Are you sure?
Wawekeze ndio tuone matajiri hapa.
Ah ah. Kweli hamna kazi wanawake wenzangu?
Hawana. Hawana.
Hamna kazi kweli?
Wewe una kazi?
Kweli hamna kazi?
Utakosa kazi unajua.
Kwa nyinyi mmetoka from nowhere tu mmekuja hapa without no job, no anything. Eh? By the way, Mwijaku amewapa challenge. Challenge inabidi ndio zifanyike kuleta maendeleo. Me, I'm the one of the shishi babe. I'm the one of the shishi food Tanzania. Mimi ni mwanamke by the way ambaye siumbishwi na mwanaume kabisa.
Makofi hapo. Pigeni na mstari.
Ukileta mambo yako ajabu, you are going, amnaleta mwingine. Kwa hiyo na msimamo. Kwa sababu gani? Ninaiheshimu career yangu. Sawa eh? Sitaki myumbishwe wanawake wenzangu. Cha kwanza, jiaminini, mnaweza kufanya kila kitu. Cha pili, mimi ninaamini wanawake wote tunaweza. Tunaweza kabisa kufanya maisha yetu wenyewe, inawezekana.
Papa Fredi Vunjabei mtu mkubwa. Unajua kijana mdogo mapesa tele. Wewe Fredi Vunjabei mtu ya watu. Msalimie huyo. Papa Fredi ni mtu ya watu. We mama Shishi. Queen Shishi mama ya ukweli. We simu wake. Sio mwingine. Pengine mtu mkubwa. Peni maneno fitina wala sarawe. Mtu ya watu.